Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya nafasi hii njema ambayo umeweza kutupatia ili tukaweze tena kukutana nawe kupitia njia ya kujifunza kwako na zaidi ya yote kuweza kupeana sala kwako. Asante kwa ajili ya siku 6 ambazo zimepita, umeweza kutuongoza katika siku hizi 6 za maombi. Tunapoingia leo siku ya 7, tunazidi kuomba kuweza kutumia Roho Mtakatifu akaweze kutuelekeza na akaweze kutusaidia tukaweze kuyakariri yale yote ambayo tunafunzwa. Mtumishi wetu wa leo tunamkabidhi mikononi mwako. Tunapoanza ibada hii ya nyimbo kwa kipindi kifupi, nazidi kuomba kuweza kutuongoza yale ambayo tujaomba, zaidi kutuombea katika Kristo tuomba kuamini. Amen. God is good all the time. Ningependa tufungue vitabu vya nyimbo za Kristo nambari 56, 56, nyimbo za Kristo, waponyeni watu. 56. Walio kifoni nenda waponye. Tuimbe. Walio kifoni nenda waponye, uwatoe walio shimoni, wanaoanguka uwainue, habari njema uwajulishe, walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Wajapokawia anangojea, awasubiri waje tobani. Mwokozi hawezi kuwadharau, huwasamehe tangu zamani. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Na ndani ya moyo wa wanadamu huwamo shida tena huzuni, lakini kwa Yesu kuna rehema, kuwaponya na kuwaokoa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Walio kifoni nenda waponye, kazi ni yetu zawadi iko. Nguvu kuhubiri Bwana hutoa, kwa subira tuwavute sasa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea.
Mnasemaje? Tuweze kupata mahali tupige magoti kisha tupate ombi. Tunaomba. Our Father who art in heaven, we come before you at this particular time. We want to thank you for the privilege you've offered unto us. Father, as we are continuing with the 10 days week of prayer, Father, we call for the Holy Spirit to intervene. We have various challenges amidst us, and Father, we know that when we whisper our challenges and problems, Father, you will uplift us.
We want to extend our sincere prayers for those who are sick and bedridden. We have the various families that are bereaved. We also remember them. We have those who are traveling. Father, they are as well in our prayers. This evening we come before you that, Father, may you cleanse us. I want to commit your servant, Brother Mutisia, unto your able hands, that, Father, may you use him as a vessel. May you bless those who have found time to congregate here. May your will be done. Remember us all and part knowledge and wisdom unto us. For this my humble prayer in Jesus' name.
Amen.
Na wasalimu hamjambo. Hamjambo. Ningependa kuwakaribisha nyinyi nyote kwa siku ya leo. Najua wengi bado labda wamefungiwa, lakini natumai ya kwamba watafika ili tuweze kuendelea. Ningependa kuleta kwa mbele yenu mgeni ambaye tumekuwa naye tangu tulipoanza wiki ya maombi. Nikiwa wa kwanza kumkaribisha, wangapi wananiunga? Karibu mtumishi.
Ufunuo 14 mstari wake wa 6 mpaka mstari wake ni wa 12. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awa yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Na moshi wa maumivu ya upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kila ipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Habari ya jioni. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya ujumbe wa mwisho duniani ambao Mungu amepeana kwa kanisa lake, na ili kwamba uweze kwenda dunia nzima, kila taifa, kila kabila, lugha na jamaa. Na ni baada ya ujumbe kuhubiriwa ndipo mwisho utakapokuja, baada ya kufikia watu wote dunia nzima na kila mtu kusikia, ili kwamba hata kama hataamini ipate kuwa ni ushuhuda kwake. Ndio maana Yesu akasema Mathayo 24 mstari wake wa 14, na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, iwe ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo karibuni sana. Ni siku 10 za maombi, leo ni siku ya 7, na tunazidi kuangalia ujumbe wa malaika watatu na kuomba ni kwa ajili ya ujumbe huo wa malaika watatu. Leo ningependa na ili kwamba tuweze kuangalia ujumbe wa malaika watatu na kumwabudu Mwenyezi Mungu katika siku ya Sabato na maombi. Kwa hivyo tunaangalia Sabato na maombi katika ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Na hivi ningependa uniruhusu niombe tena na ili kwamba tuweze kuendelea kwa pamoja. Naomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Masaa mengine ambayo umetujalia na ili kwamba tuweze kuendelea na mafundisho ya siku 10 za maombi. Leo ni siku ya 7. Bwana uwe pamoja nasi, nena pamoja nasi katika neno lako, zidi kutusaidia kuelewa habari za ujumbe wa malaika watatu.
Na zaidi mno Bwana, tunapoleta dua zetu kwako, usikie kilio chetu na ujibu maombi yetu. Neema yako itutoshe tunapoanza tamati. Ni ombi letu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wapendwa, karibuni sana. Katika kitabu kile cha Ufunuo 14 na ukiangalia mstari wake wa 6 na wa 7, maandiko anasema, kisha nikaona nini? Malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye nini? Injili ya milele. Na tushaelewa injili ya milele maana yake nini. Na tena injili ya milele maandiko anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Tunaweza siku ambazo zimepita nyuma yetu tumeweza kuelewa kumcha Mungu ni kufanya nini, kumtukuza Mungu ni kufanya nini, na tukaangalia pia habari za hukumu ambayo ilianza, na tukaona saa ya hukumu ilianza mwaka wa 1844. Ilianza mwaka wa 1844, na kama kuna mtu ambaye hajaelewa ilifanyikaje ikaanza mwaka wa 1844, basi natumai siku ya Sabato Mungu atatujalia nafasi nzuri tu tuweze kupiga hesabu hiyo ya kwa nini tunasema hukumu ya upelelezi. Saa ya hukumu ambayo inatajwa Ufunuo 14 mstari wake ni ule wa 7, ya kwamba ilianza mwaka 1844. Tutaangalia leo. Ningependa tuangalie sehemu ambayo imesalia ya ujumbe malaika wa kwanza. Maandiko anasema msujudieni yeye aliyezifanya nini? Mbingu na nchi na bahari na nini na chemichemi za maji. Kwa hivyo kuna hiyo sehemu ambayo inasema tumwabudu yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo lazima tuulize maandiko wakati nasema tumwabudu Mungu muumbaji aliumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji, maandiko yanamaanisha nini? Kwani kuna miungu ingine inataka kuabudiwa kando na Mungu wa nini? Wa kweli. Ndiyo. Kwa nini? Ndio maana katika kitabu cha Kutoka 20 na ukiangalia mstari wake ni wa kwanza, Yesu akasema katika kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu akanena maneno haya yote akasema ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo Mungu alijua kwamba watu wanaweza kuwa na miungu ingine, na kama watakuwa na miungu ingine wanaweza kuiabudu hiyo miungu ingine. Yeremia 10 na mstari wa 11. Kwa hivyo wapendwa, na hivyo Mungu akaleta ujumbe wa mwisho duniani wa kuleta watu pamoja ili wapate kumwabudu Mungu wa kweli, wapate kumtambua Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa. Msomaji, kitabu cha Yeremia 10 anza mstari wake wa 10 mpaka 11 inasema,
Biblia inasema hivi: mtawaambia hivi, miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi.
naam, mtawaambia hivi. Maandiko yanasema, anza mstari wa 10 inasema,
Mstari wake wa 10, Biblia inasema Yeremia 10 mstari 10, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
naam, maandiko yanasema Bwana ndiye Mungu wa nini?
wa kweli,
Wa kweli. Kwa hivyo maandiko yanatuambia Yehova ama Bwana ndiye Mungu wa kweli. Nipe habari.
ndiye Mungu aliye hai,
Na ndiye Mungu aliye hai
mfalme wa milele.
na anaitwa mfalme wa milele. Endelea kusoma.
Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka,
Na mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka. Endelea kusoma.
wala mataifa hawawezi kustahimili hasira yake.
Endelea 11.
Mtawaambia hivi,
Maandiko yanasema mtawaambia hivi,
miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi,
miungu hiyo isiyofanya mbingu na nini na nchi. Endelea kusoma.
hiyo itaangamia katika nchi.
Kwa hivyo kulingana na hii andiko na ile andiko la kitabu cha Kutoka inamaanisha pia kunaweza kuwa na miungu mingine ama kunaweza kuwa na miungu ingine. Na hivyo maandiko yanatuambia miungu ambayo kufanya mbingu na nchi, yaani miungu ambayo kuumba, hiyo itaangamia katika nchi na itatoweka chini ya nini? Chini ya mbingu. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba kuna miungu haikuumba na itaangamia. Ndio maana Yohana wa Patmo anataka kurejesha watu katika ibada ya Mungu wa kweli na kuonyesha watu ibada ya Mungu wa nini? Wa kweli. Maana kuna miungu ambayo haikufanya nini? Haikuumba, lakini Mungu wa kweli alifanya nini? Aliumba. Aliumba. Kwa hivyo tofauti ya miungu mingine na Mungu wa kweli ni uumbaji, maana Bwana Mungu wa kweli aliumba.
Lakini ili tumtambue Mungu aliyeumba, Mungu wa kweli muumbaji, tutamtambuaje Mungu wa kweli? Ndio swali tuko nayo leo, na maandiko yametuambia Bwana ndiye Mungu wa nini? Wa kweli. Kwa hivyo maandiko anamtambua huyo Mungu wa kweli, pia anamuita Bwana. Kwa lugha nyingine, hiyo jina Bwana ni Jehova ama Yehova. Kwa hivyo Yehova ndiye Mungu wa nini? Wa kweli. Na maandiko yanapomtambua Mungu wa kweli yanamtambua kama Mungu muumbaji. Sasa tutamtambuaje Mungu muumbaji ambaye anaitwa Bwana ndiye Mungu wa kweli? Nipe kitabu cha Ezekieli 20 na mstari wake wa 20. Ezekieli 20 na mstari wake wa 20. Tunataka kuangalia habari za ibada ya Mungu wa kweli na kuomba, ili tunapoomba tuelewe kwamba tunafaa kuomba Mungu mgani? Mungu ambaye ndiye Mungu wa nini? Wa kweli. Msomaji,
Biblia yasema hivi:
Ezekieli 20 na mstari wake wa 20.
zitakaseni sabato zangu,
Maandiko anasema zitakazeni sabato zangu,
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi.
zitakuwa ni ishara. Yaani sabato ni ishara, it's a sign, ni ishara kati ya Mungu na watu wake, ni ishara kati ya mimi Mungu na ninyi.
Inaendelea ikisema, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana
Endelea, maliza andiko vizuri msomaji.
Mungu. Naam,
Rudia andiko kisha umalize vizuri vile imemalizika.
zitakaseni sabato zangu,
Maandiko yanasema zitakazeni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi.
zitakuwa ishara kati na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndiyo, asante. Kwa hivyo Bwana Mungu wetu, ishara ya kumtambua inaitwaje? Tuko pamoja kweli, watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja ama bado hatujakuja? Tumekuja kimwili, lakini akili haziko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Arudia andiko msomaji.
Biblia yasema Ezekieli 20 fungu lake 20,
Hawakuwa wanasikiza, ndio sasa wameanza kusikiza.
zitakaseni sabato zangu,
Maandiko yanasema zitakazeni sabato zangu, sabato zitakuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi.
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Asante. Kwa hivyo Mungu wetu wa kweli, ishara ya kumtambua inaitwaje?
Sabato, Sabato, Sabato
Ati inaitwaje? Inaitwaje? Asante. Kwa hivyo kuna ishara ambayo Mungu aliweka inaitwa Sabato, ya kumtambua kama Mungu wa nini?
wa kweli.
Na inasema Sabato ni ishara kati ya mimi Mungu na ninyi, ili mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Na Yeremia alituambia Bwana ndiye Mungu wa nini? Wa kweli. Ezekieli ametuambia ishara ya kumtambua Bwana Mungu wetu wa kweli ni Sabato. Ezekieli 20 mstari wa 12.
12.
Ezekieli 20:12. Maandiko yanasema nini?
Biblia yasema tena, naliwapa sabato zangu
Maandiko yanasema tena, Mungu anasema tena, na aliwapa sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
zipate kuwa ni ishara kati ya mimi na wao.
wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Asante. Kwa hivyo kando na Sabato kutambulikana kama ishara ya kumtambua Mungu wa kweli, Mungu muumbaji, pia inamtambua Mungu ambaye ndiye Mungu anayetutakaza. Kwa hivyo ndiye Mungu anayetuletea wokovu. Kwa hivyo Sabato pia ni ishara, kando na uumbaji, ni ishara pia ya wokovu kwetu, ni ishara ya utakaso Sabato. Kwa hivyo Sabato ndiyo inatambua Mungu wa kweli, Bwana Mungu wetu. Huyo Bwana ni nani? Kitabu ni cha Marko 2. Marko 2 na mstari wake wa 28.
Marko 2.
Marko 2:28. Huyo Bwana ni nani? Huyo ndiye Bwana Mungu wetu, Mungu muumbaji. Nipe habari msomaji.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Yesu akasema basi mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni nani?
Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Mwana wa Adamu ni nani? Ni Yesu. Sasa Yesu akasema mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Kwa hivyo ina maana kwamba pia kuna bwana mwingine, si ndio? Huyo Bwana wa Sabato ambao ni Yesu. Yesu amesema yeye ni Bwana wa Sabato pia.
Ina maana ya kwamba pia kuna Bwana mwingine. Ndio maana katika uumbaji, katika kitabu cha Mwanzo 1, usiende kule 27, 26, utapata ya kwamba Mungu anasema, na Mungu akasema na tumfanye. Kwa hivyo au ni zaidi ya ngapi? Ya mmoja. Kwa hivyo Bwana Mungu aliyeumba ako na personality ya zaidi ya mmoja. Umoja ambao uko pale si umoja wa yani kitu kimoja tu hivi. Tuko pamoja eh? Ni umoja kama ule wa mume na mke. Mungu alisema mwanaume ataacha baba yake na mama yake, ataambatana mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Watakuwa si wawili tena, bali ni mmoja. Inamaanisha ni mwili mmoja tu hivi? Hapana, ni mili ama ni personalities mbili zikiletwa pamoja katika umoja huo inakuwa kitu kimoja. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo pia Mungu ndiyo ni mmoja, lakini ana personality zaidi ya moja. Natumai mnielewa eh? Kwa hivyo Yesu anaposema yeye ni Bwana wa Sabato pia ina maana ya kwamba kuna mwingine ambaye pia ni Bwana wa nini? Wa Sabato. Kwa hivyo Bwana ndiye Mungu wa nini? Wa kweli. Kwa hivyo Yesu pia ni Bwana wa Sabato na ni mmoja aliyehusika katika uumbaji. Wapi imeandikwa? Yohana Injili 1:1. Yohana Injili 1:1. Kwa hivyo Bwana wa Sabato, Yesu pia ni Bwana wa Sabato. Yesu pia ni Bwana muumbaji. Msomaji, nipe habari.
Yohana 1:1, Biblia yasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno,
Yohana 1:1, maandiko anasema hapo mwanzo kulikuwako nani?
neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
Neno. Ndiyo. Kwa hivyo huyu neno alikuwako kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa hivyo hapa kuna Mungu na pia kuna nani? Kuna neno. Tuko pamoja?
Kweli.
Neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu alikuwa na neno pia alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Endelea kusoma.
Naye neno alikuwa Mungu, Mungu,
Ati neno pia alikuwa nani? Kwa hivyo kulikuwa na Mungu naye neno alikuwa kwa Mungu na neno pia alikuwa nani?
Mungu.
Alikuwa Mungu. Kwa hivyo Mungu, jina Mungu ni title eh? Nataka tuelewe hivyo. Kwa hivyo hapa tunaona Mungu, kuna personality mbili, kuna Mungu na kuna neno ambaye pia anaitwa Mungu. Hamtanielewa tunapoendelea. Kwa hivyo hapa kuna mwenye anaitwa Mungu na kuna neno ambaye pia anaitwa Mungu, na wote walihusika katika uumbaji. Tuko pamoja? Walihusika katika uumbaji. Ndio maana Yesu akasema yeye ni Bwana wa Sabato pia. Kwa vile maana ya kwamba kuna Bwana mwingine ambaye pia ni Bwana wa Sabato. Msomaji, endelea kusoma ndiye tuelewe huyo neno ni nani.
Na mwalimu. Yohana 1:2, Biblia yazidi ikisema, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu,
Endelea. Huyo mwanzo ambaye ameitwa neno alikuwa kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu. Endelea kusoma.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Na vyote vilifanyika kwa nani?
kwa huyo,
Kwa huyo ambaye ameitwa nani? Neno. Endelea.
wala pasipo yeye
Pasipo yeye huyo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika.
hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Enda mstari wa 14 ili tuelewe vizuri.
14, Biblia yasema, naye neno alifanyika mwili
Inasema, na huyo neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa
ndiyo utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa nani?
kwa Baba,
Kwa Baba. Kwa hivyo huyo neno ni nani? Ni mwana ambaye ni nani? Ni Yesu, na ametoka kwa nani?
kwa Baba
Kwa Baba. Kwa hivyo hapa tunaona personality ya Baba na nani tena?
na Mwana.
Na Yesu. Tuko pamoja? Alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa rehema na kweli, amejaa neema na kweli. Na ndio maana Waebrania 1, ili sasa turudi tuangalie Sabato, jinsi watu wote Mungu anawaita wamwabudu Mungu huyo wa kweli, Mungu ambaye anaitwa Mungu muumbaji na ambaye aliweka Sabato iwe ishara ya kumtambua yeye kama Mungu wa nini? Wa kweli. Msomaji, nipe habari. Waebrania 1, nipe mstari, hebu nipe mstari wa 8.
Waebrania 1:8.
Inasema,
Lakini kwa habari za mwana asema,
huyo ni nani anazungumza? Anasema kwa habari za mwana ni Baba, Mungu Baba. Anasema lakini kwa habari za mwana asema
Kiti chako cha enzi, kiti chako cha enzi, Mungu,
Ati kiti cha nani? Chako cha enzi. Ati kiti chako cha enzi nani? Kwa hivyo Baba anamwita Yesu nani?
Mungu,
Na anamwambia kiti chako cha enzi nani?
Mungu, Mungu ni cha milele na milele.
Endelea. Asante. Kwa hivyo Baba anaitwa Mungu, Yesu pia anaitwa Mungu, na wote walihusika katika uumbaji. Kwa hivyo Mungu ambaye tunafaa kumwabudu, ndio maana hata Yesu alipokuwa dunia hii, si alikuwa anasujudiwa, alikuwa anaabudiwa, alikuwa anapigiwa magoti, alikuwa anaabudiwa hata na wanafunzi wa Yesu, si ndio? Na Yesu kumbuka, alisema wakati aliambiwa na shetani ampigie magoti na kumsujudia, alimwambia imeandikwa, umsujudie nani? Mungu peke yake. Lakini yeye pia alikubali kufanya nini? Kusujudiwa. Natumai mnanielewa eh? Asante. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba Bwana ndiye Mungu wa kweli na ndiye Mungu muumbaji. Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye anastahili kuabudiwa. Na Yesu pia ni Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia ametajwa kama Mungu katika maandiko. Na ndio maana ukisoma kitabu ni kile cha Yohana 17 na mstari wake nipe wa 3, utagundua kwamba Yesu akisema ya kwamba alikuwa na utukufu kama ule ambao ulikuwa na Baba tangu mwanzo. Nipe habari msomaji.
17:3 Yohana.
Yohana inasema,
Biblia yasema na uzima wa milele ndio huu.
anipe 5 ndio nataka. 17:5 Yohana.
17:5.
Naam.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe,
Ehe. Na sasa Baba
mimi pamoja nawe
unitukuze mimi pamoja nawe.
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndiyo. Kwa hivyo kabla ulimwengu kuwapo, Yesu alikuwa pamoja na nani?
Na Mungu,
Na Baba, na alikuwa utukufu na utukufu ule ambao ulikuwa na nani?
na Mungu.
Na Baba, uliokuwa na Baba. Lakini pointi yangu kubwa ni kwamba maandiko yametuambia Ufunuo 14 mstari wa 7 ya kwamba msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za nini? Za maji. Kwa hivyo Mungu anaita watu wote kipindi cha duniani wapate kumwabudu Mungu wa kweli, Mungu muumbaji. Maana pia kuna miungu ingine ambayo inataka kuabudiwa na haikuumba. Kwa mfano Ufunuo 13 mstari wa 4, angalia yule ambaye anataka kuabudiwa kipindi cha duniani ni nani na hakuumba, lakini anataka kuabudiwa. Lakini Mungu wa kweli ambaye anafaa kuabudiwa na anastahili kuabudiwa ni Mungu aliyefanya nini? Aliyeumba. Lakini hapa tunaona kuna mwingine anataka kuabudiwa. Ufunuo 13 mstari wa 4, msomaji.
Naye awakosesha wale wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi
Maandiko anasema anakosesha wale ambao wanakaa juu ya nchi.
kwa ishara zile.
Msomaji, Ufunuo 13 mstari wa 4.
Aha, na mwalimu 13 mstari wa 4.
Wewe unasoma 14.
Samahani, mstari wa 4 yasema hivi: wakamsujudu yule joka,
Haya. Inasema, maandiko anasema wakamsujudu yule joka. Kwa hivyo joka shetani anataka kufanya nini?
anataka kusujudiwa,
Kusujudiwa. Maana joka ni shetani. Ukisoma Ufunuo 12 mstari wa 9, maandiko anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye nini? Ibilisi na shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi pamoja na malaika zake wakatupa pamoja naye na yeye. Kwa hivyo joka ni shetani. Maandiko anasema nao wakamsujudu joka shetani. Endelea kusoma.
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Alimpatia mnyama uweza wake,
Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
ndiyo. Ehe. Tena
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
awezaye kufanya vita naye. Tulia pale. Kwa hivyo kipindi cha duniani shetani anataka kuabudiwa, lakini ili aabudiwe amepeana mamlaka yake kwa nani? Kwa mnyama, ili kwamba watu wakiabudu mnyama watakuwa wanaabudu nani? Joka, shetani. So the beast is given power by the dragon, the devil. So that when we worship the beast, we are worshiping who? The devil or Satan. Kwa hivyo shetani anataka kuabudiwa Kupitia kuabudu mnyama. Naye Baba wa mbinguni alipeana mamlaka yake kwa Yesu ili Yesu awe na mamlaka ya mbingu na duniani. Yesu aabudiwe dunia nzima. Na ndio maana Wafilipi 2 maandiko yanatuambia kwamba kwa jina la Yesu kila goti litafanya nini? Litapigwa. Maana baada ya Yesu kunyenyekea na kufa msalabani na akatii katika kila aina mpaka kifo cha msalaba, baadaye huyo Yesu aliadhimishwa mno. Maana aliamua kuacha utukufu wa mbinguni akakuja duniani akafa kwa ajili ya mwanadamu na akatii katika kila jambo na hakutenda dhambi na akawa na mwili wa mwanadamu kama vile sisi tulivyo na mwili. Lakini hatimaye Yesu baada ya kushinda mpaka kifo cha msalaba na akamshinda shetani katika hali zote, baadaye maandiko yanasema Bwana Mungu alimwadhimisha mno, yaani Baba alimwadhimisha Yesu mno, ili kwamba kwa jina la Yesu kila goti litafanya nini? Litapigwa. Mathayo 28 na mstari wa 18, maandiko yanasema Yesu akaja kwa wanafunzi wake akawaambia, nimepewa mamlaka yote wapi? Mbinguni na duniani. Kwa hivyo mamlaka ya mbingu na dunia yanapewa Yesu, ili kwamba kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, yaani watu wote wasujudu. Lakini naye shetani ni mjanja, akijua kwamba Baba amekabidhi vyote kwa mwana na amempatia mwana mamlaka ili aabudiwe, na kwa sababu yeye pia alihusika katika uumbaji, wapendwa, na kwa sababu yeye ndiye alikufa kwa ajili ya ulimwengu ambao ulikuwa uangamie, wapendwa, naye shetani ni mjanja, akaamua kupeana mamlaka yake kwa mwanadamu wa kawaida ambaye ni serikali ya dunia hii. Akapeana mamlaka yake kwa mnyama, ili watu wakiabudu mnyama watakuwa wanaabudu nani? Joka shetani. Watu wakiabudu Yesu watakuwa wanaabudu nani? Mungu wa mbinguni, Mungu muumbaji. Kwa hivyo hapa shetani ako na mtego mkubwa, na ndio maana Mungu naye anatoa ujumbe ya kwamba watu wote waitwe katika ibada ya kweli ya Mungu muumbaji. Na tumeona ishara ya kumtambua Mungu muumbaji ni nini? Ni Sabato. Sasa swali ni je, hii Sabato ambayo Mungu amesema ndiyo ishara ya kumtambua yeye kama Mungu muumbaji, maana inamtambua kwa nini? Kwa sababu Mungu alipoumba kwa siku ngapi? Sita, akaumba kila kitu. Na kitabu cha Mwanzo 1:31 Mungu akaangalia kuona kitu chote alichokifanya, na tazama ni chema sana. Inapoingia Mwanzo 2 mstari wa kwanza, maandiko yanatuambia kwamba baada ya mbingu na nchi kumalizika na jeshi lake lote, Mungu alifanya nini? Alipumzika baada ya kuumba kwa siku sita. Mungu alipumzika siku ya ngapi? Ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya, na hivyo akastarehe siku ya ngapi? Ya saba. Akaibariki siku ya ngapi? Ya saba. Na akafanya nini? Akaitakaza, yani akaitenga iwe nini? Takatifu. Kwa hivyo kuna siku moja ambayo aliitenga Mungu ikawa ni siku ya saba baada ya uumbaji wake wa siku sita. Siku ya saba akaitenga, akaitakaza, akaita aje? Kitabu cha Kutoka 20 na mstari wake ni wa 10. Kitabu cha Kutoka 20 na mstari wa 11 nzuri. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 11. Msomaji nipe habari.
11 asema Kutoka 20.
Naam.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu,
Maana kwa siku sita Bwana alifanya nini?
Mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Endelea kusoma. Akastarehe, yaani akapumzika siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya saba akaitakasa.
Kwa hivyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Akaitakasa.
Kwa hivyo hiyo siku ya saba imeitwaje? Sabato. Kwa hivyo Mungu akaibariki hiyo siku ya Sabato akaitakaza, na baada ya kuibariki na kuitakaza akaitenga iwe takatifu na akaita jina Sabato.
Sabato. Kweli.
Je, ni ile siku tu ya wiki ya kwanza ya juma ambayo aliumba kwa siku sita, siku ya saba akaibariki akaitakaza? Je, ni hiyo tu aliibariki peke yake ama alibariki kila siku ya saba ya juma iwe Sabato? Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8, maandiko yanasema 28.
28.
Maana mtu anaweza sema leo tunaweza chagua siku yeyote tutuite siku ya saba, na siku ambayo Mungu alibariki akaitakaza si kila siku ya saba ya juma, ni siku ile ya ambayo ni ya saba ya wiki ya kwanza tu ya uumbaji wake. Kwa hivyo hizo zingine unaweza tafuta yako uweke uite siku ya saba na siku ya Sabato.
Haya, nipe 28. Maandiko yanasema ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini?
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Uitakaze. Kwa hivyo Mungu anaposema uikumbuke siku ya Sabato uitakaze, si anakukumbusha Sabato ambayo aliitakaza na anakuambia uikumbuke uitaka. Endelea kusoma.
9 inasema hivi, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana
Siku sita fanya kazi, utenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako.
Kwa hivyo Mungu ako na siku yake inaitwa siku ya nini? Ya Sabato. Inaitwa siku Sabato ya Bwana Mungu wako. Nipe habari.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako.
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako, maana kwa siku
Endelea. Atulia pale, maana hiyo ulikuwa umesoma. Kwa hivyo maandiko yanatuambia usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako. Kwa hivyo unafaa kuhakikisha hata mtoto wako hiyo siku. Hiyo siku. Unajua ni kwa nini maandiko yanasema usifanye kazi yoyote wewe? Nani anaagizwa hapo? Ni wewe wala nani?
mwana
Mwana wako. Kwa hivyo mwana ako chini ya mamlaka ya nani?
ya baba.
Yako mzazi. Kama mtoto hajafika mahali pa kujifanyia uamuzi, ako chini ya mamlaka yako, mwana wako wala binti yako, yaani msichana wako. Kwa hivyo watoto wako wako chini ya mamlaka yako. Kwa hivyo akifanya kazi hiyo siku ya Sabato, basi ni wewe utaulizwa, si mtoto. Huyo mtoto akipotea ni wewe utaulizwa, maana wewe ndio umeambiwa usifanye kazi wewe wala mwana wako. Kwa hivyo wewe ukiacha mtoto wako ako shule huko anaendelea na masomo na ni siku ya Sabato, mtoto wako umemwacha afanye shughuli zingine na kazi zingine nyumbani, na huku wewe umekuja ibada ya siku ya Sabato, nani anaulizwa?
Mzazi,
Ni wewe mzazi. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hata sisi inawezekana kwamba tunavunja Sabato ya nani? Ya Mungu, kwa kujifanya tunavunja Sabato, kutunza Sabato, lakini watoto tumewaachilia wafanye vile wanataka siku ya Sabato. Kwa hivyo maandiko yanasema usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako wala binti yako, hata mfanyikazi wako wa kiume na wa kike ako chini ya mamlaka yako.
binti yako.
Wewe ndio unafaa kumwagiza, umwambie leo kwa hii nyumba haifanyi kazi, sisi wote tunaenda ibada, maana wewe ndiye boss, si wewe ndiye unamlipa.
Baba
Wewe ndiye boss, wewe ndiye unamlipa. Wewe ndiye unaweza mwambia leo, tafadhali kwa hii nyumba hakufanywi kazi, twende ibada. Wewe ndio utaulizwa kwa sababu ya mfanyikazi wako ako nyumbani kwako na umempatia kazi afanye na siku gani ya Sabato. Si ataulizwa ni wewe. Sasa maandiko yametuambia kwamba kwa hivyo tunapoambiwa tuikumbuke, ina maana ya kwamba tayari ipo, si ndio? Na ili uelewe kwa kweli, si ile tu ya wiki ya kwanza. Angalia, Mungu alipojua mwanadamu ya kwamba amesahau na Sabato, alipoita wana wa Israeli kama taifa lake, kitabu ni kile cha Kutoka 16, kitabu cha Kutoka 16, Mungu alikumbusha wana wa Israeli Sabato kama watu wake na kama taifa lake. Aliwakumbusha na aliwakumbusha kabla hajawapatia amri 10 mlima Sinai. Maana amri 10 zinaandikwa kitabu cha Kutoka 20, lakini kitabu cha Kutoka 16 tayari Mungu anawakumbusha Sabato. Kwa njia gani? Anawaletea chakula kinaitwa mana kutoka mbinguni. Siku ngapi? 6. Lakini siku ya saba anafanya nini? Siku ya sita anawapatia chakula mara mbili.
maradufu.
Anaonyesha kwamba siku ya Sabato hakuna chakula. Nipe habari, nipe mstari wa 25.
16:25 Kutoka.
25 kwa wakati wako unaweza anza mstari wa 22 ukiteremka, lakini twende straight to the point. Mstari wa 25 inasema, Musa akasema, haya.
Musa akasema, haya, kuleni hiki leo,
Wakaambiwa, haya kuleni hiki leo.
kwa kuwa leo ni Sabato ya Bwana,
Leo ni Sabato ya nani?
ya Bwana,
Ya Bwana. Wakaambiwa leo, kwa hivyo wakakumbushwa leo. Hawakuambiwa unaweza jichagulia yako ati kesho ama hiyo siku ingine ama hiyo ingine, chagua yako. Hapana, waliambiwa leo ni Sabato ya nani? Ya Bwana.
ya Bwana.
Nipe habari.
Leo hamtakiona nje barani.
Hamtakiona nje barani. Kwa hivyo hata mbingu ilijua kwamba hiyo ni siku ya Sabato, hakuna kupeana chakula hiyo siku.
Leo ni sabato ya Bwana, hamtakiona nje barani. Nipe habari,
Mstari wake 26.
twende.
Siku sita mtaokota,
Maandiko nasema siku sita mtafanya nini?
mtaokota, lakini siku ya saba ni Sabato, siku hiyo hakitapatikana.
Mtaokota. Nipe habari. Lakini siku ya saba ni sabato, siku hiyo hakitapatikana. Wachia pale. Kwa hivyo Mungu akakumbusha wana wa Israeli ya kwamba sabato ni siku gani, kwa ajili ya kuwapatia chakula kinaitwa mana kutoka mbinguni. Siku ngapi? Sita. Siku ya saba nawaambia hakitaonekana, kitapatikana siku sita, lakini siku ya saba hakitaonekana. Siku ya sita walikuwa wanaokota maradufu mara mbili, ili kwamba watumie kwa siku ya sita na siku ya saba wakule pia. Siku ya saba akionekana. Yesu alipokuja duniani alikuja akapata hiyo sabato ikiendelea. Msomaji, kitabu cha Luka 4 na mstari wake ni wa 16, Luka 4:16. Yesu alipokuja pia alipata hiyo sabato ikiendelea, na akakumbusha watu sabato, akamwambia hiyo sabato bila shaka akaonyesha kwamba kumbe hata yeye anatii ya kwamba anafaa pumzike hata yeye. Nipe Luka 4:16 inasema,
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hivyo mafungu hayo ninajua tunajua, lakini nawakumbusha ili kwamba andika, unaweza enda kusaidia mtu. Tunajikumbusha ili ujue hata kutatua masuala mengine ambayo yanahusiana na siku ya nini? Ya Sabato. Watu wameuliza maswali mengi, na hata umeuliza swali ukashindwa kujibu ya Sabato tu. Sasa maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipokuja dunia hii hakusema siku ni siku, akachagua yake ile ambayo alipata watu wanatunza kama Sabato ndiyo alitu. Maandiko yanasema na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna siku ambayo ilikuwa inaitwa Sabato katika wakati Yesu alikuwa dunia hii, na alienda sinagogi Sabato hii hiyo. Alijuaje ya kwamba siku ya Sabato ni ya kwenda katika sinagogi? Alijua wapi? Kitabu cha Walawi 23 na mstari wake wa 3. Walawi 23 na mstari wake wa 3. Alijuaje ya kwamba anafaa kwenda katika sinagogi siku ya Sabato? Maana alikuwa anafanya hivyo kila Sabato. Mambo ya Walawi, Leviticus 23 and verse 3. Walawi 23 na mstari wa 3. Msomaji chap chap.
Mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa,
Safi. Lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa.
kusanyiko takatifu
Watu wanakusanyika kusanyiko takatifu wapi?
kanisani.
Kanisani, si ndio?
Naam,
Ni kusanyiko takatifu. Nipe habari.
msifanye kazi ya namna yoyote,
Msifanye kazi ya namna yote, ni Sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
ni Sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Kwa hivyo Mungu anatuonyesha kwamba tuko na siku ya kukusanyika, kusanyiko takatifu. Kwa hivyo si siku yeyote ambayo unaweza kusanyika useme ni kusanyiko takatifu, lakini kusanyiko ambayo Bwana ameitambua ni kusanyiko takatifu ni kusanyiko ya siku gani? Ya Sabato. Na tukumbuke ni Sabato ya Bwana katika makao yetu yote. Hata ukienda kukaa Marekani ukumbuke ni Sabato ya nani? Ya Bwana katika makao hayo. Hata ukienda Kisii ukumbuke ni Sabato ya nani? Ya Bwana. Si kwamba ukiwa Kisii unatunza Sabato, maana wazazi wanakuangalia. Na ukikuja Nairobi unasema huku tulikuja kutafuta kazi, tulikuja kutafuta pesa. Sabato ina haja. Ni Sabato ya Bwana katika makao yenu yote. Mungu anasema hata ukienda kikao gani, na sidhani kama kuna kile ambacho kinafaa kukufanya ya kwamba usitunze nini Sabato, hata kazi. Maana anayepeana kazi ni nani? Ni Mungu. Kazi, ukipata kazi ambayo itakuzuia Sabato, siwaambie Mungu akupatie kazi nyingine ambayo itakuzuia Sabato, na Mungu atakupatia kama utamwomba kwa uaminifu, ili usivunje Sabato ya nani? Ya Mungu kwa sababu ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi unaniona hapa, kuna wakati nilisimamishwa kazi nikiwa technical manager wa kampuni fulani. Nilisimamishwa kazi kwa sababu ya mambo haya, lakini tangu nisimamishwa kazi sijaona nikipungukiwa, sijaona. Mungu bado amekuwa mwaminifu, lakini tunahitaji kumwamini Mungu na kumwamini kwa mioyo yetu yote.
Ili tumtii. Lakini tusipomwamini hatuwezi kumtii Mungu, hatuwezi. Tukitegemea akili zetu hatuwezi kumtii Mungu. Na hivyo wapendwa, ndio maandiko yametuambia Sabato, Mungu anaita watu wamwabudu Mungu wa kweli, Mungu muumbaji, na ambaye anatambulikana nini? Na Sabato. Na Sabato ni siku ya saba ya juma. Kazi ifanywe siku ngapi? Sita. Na hata mtu ambaye anasema hakuna Mungu, anaamini ya kwamba mwanadamu alipatikana kwa njia ya kuevolve ama kuchipuka. Hata yule ambaye anaamini ya kwamba dunia hii ilipatikana kwa njia ya ajali, ni ajali ilifanyika ili ikatokea. Wapendwa, hata ukimuuliza siku sita, yaani siku saba za juma zilitoka wapi? Thibitisha atatoa wapi? Kwa Biblia tu. Kwa hivyo kisirisiri anaamini Biblia ni kuikana, anataka kuikana. Ni katika Biblia ndio peke yake tunapata kwamba Mungu aliumba kwa siku ngapi? Sita. Mwanzo wa siku saba. Mungu aliumba siku sita, siku ya saba akafanya nini? Akapumzika. Kutoka wakati ilifanyika hivyo, haijaibadilika mpaka wa leo. Kwa hivyo ni thibitisho tosha hata kwa yule ambaye anaamini hakuna Mungu, anafaa kuamini ya kwamba Mungu yupo na Biblia ni ya kweli, maana dunia inafuata siku saba za juma na ifuate siku 8 wala siku 10 wala siku 9 wala siku 4. Wanafuata siku ngapi? Saba. Zilitoka wapi? Katika uumbaji. Kutoka katika uumbaji mpaka wa leo zipo. Kwa hivyo siku ya saba inamtambua Mungu wa kweli, Mungu muumbaji, ili tuweze kumwabudu. Kwa hivyo Sabato ni ishara kati ya Mungu na watu wake. Na ndio maana maandiko yanatuambia Ibrania 8 mstari wa 25 ya kwamba, Waebrania 10:25 ya kwamba wala tusiache kufanya nini? Kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengi, bali tuonyane na tuzidi kufanya hivyo kwa kadri tuonavyo ya kwamba siku ya Bwana imefanya nini?
Kusanyika ya wengine inakaribia.
Inakaribia. Kwa hivyo tunafaa kukusanyika ili tuzidi kuonyana na kutiana nguvu katika maandiko wakati tunapoona ya kwamba siku ya Bwana inakaribia kuja. Na wakati siku ya Bwana inakaribia kuja, 56:1 kitabu cha Isaya. Bwana angependa tukusanyike pamoja na angependa tutunze Sabato. Isaya 56 na mstari wa kwanza, msomaji chap chap chap.
56.
56:1, kitabu ni kile cha Isaia.
Bwana asema hivi, shikeni hukumu
Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende nini?
mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa.
Mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Ni wakati gani wokovu wa Yesu unafunuliwa? Ukitaka kuelewa ni wakati gani wokovu wa Bwana Yesu unafunuliwa, utasoma kwa wakati wako wa Petro wa kwanza 1 na mstari wa 5. Inasema nasi tunalindwa na nguvu za Mungu, tunalindwa na nguvu za Mungu mpaka siku ya wokovu ama ukombozi ambao uko tayari kufunuliwa wakati wa nini? Wa mwisho. Kwa hivyo wakati tunazungumzia wokovu wa Yesu karibu kuja na uko karibu kufunuliwa, unafunuliwa wakati wa nini? Wa mwisho. Unafunuliwa wakati wa mwisho. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wakati tunaona Yesu amekaribia kurudi na mwisho umekaribia, maandiko yanasema tufanye nini? Endelea kusoma usikie.
Mstari wake wa pili, aheri afanyaye haya
Twende. Heri ama amebarikiwa anayefanya mambo haya gani?
na mwanadamu ayashikaye sana,
Na mwanadamu, si mnyama, na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye sabato asizivunje,
azishikaye sabato asizivunje, au auzuiaye mkono usifanye uovu wowote.
au auzia mkono wake usitende uovu wowote. Kwa hivyo si sabato peke yake, pia tunajuzia tusitende uovu. Kwa hivyo Mungu anatuita watu wote dunia nzima ya kwamba mtu yeyote ambaye anaona ya kwamba siku ya Bwana imekaribia na ya kwamba Yesu amekaribia kurudi, mwisho umekaribia, ni ya kwamba amebarikiwa yule anayeshika sabato bila kuivunja. Mwanadamu anayeshika sabato bila kuivunja. Kwa nini Isaya anataja mwanadamu? Mafungu mawili ninapomaliza ili tuombe. Marko 2:27. Marko 2:27. Nataka ukae hapo Isaya, nitasoma hiyo Marko. Nataka udumu pale Isaya 56. Nataka uendelee mstari wa 6 na wa 7. Sasa hebu sikiza maandiko yanasema Marko 2:27 ya kwamba basi inasema ya kwamba Yesu akasema ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya nini? Ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato. Kwa hivyo Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Ni kama vile unaona simu ambayo unatumia hiyo sana, simu haikutengenezwa kwa ajili ya nani? Ya wanyama. Ilitengenezwa kwa ajili ya nani? Ya wanadamu.
Binadamu,
Kwa hivyo wanadamu ndio walitengenezwa simu watumie. Sasa ndivyo ilivyo na Sabato. Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu.
mwanadamu.
Kwa hivyo kama mwanadamu angewekwa, Sabato ingewekwa kwa ajili yake. Kwa hivyo Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo na mwanadamu wa kwanza alikuwa ni Adamu. Kwa hivyo ndio maana wanadamu wote wanahitajika watunze Sabato. Msomaji, sasa rudi 56 mstari wake ni wa 6, kitabu ni kile cha Isaya, mstari wa 6 mpaka mstari wake ni ule wa 8.
Biblia yasema hivi: na wageni
Inasema walio
walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila aishikaye Sabato
ili ndiyo na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila aishikaye Sabato asifanye nini?
asiivunje, na kulishika sana agano langu
Asivunje. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba hata mgeni anayekubali kuandamana Bwana ili amhudumu nani? Bwana, na kulipenda sana jina la nani? La Bwana. Na watu wengi wanajidai kwamba wanalipenda jina la nani? La Bwana.
la Bwana.
Maandiko yanasema ni kila aishikaye Sabato asivunje. Kwa hivyo wote ambao wanalipenda jina la Bwana wanashika Sabato bila kufanya nini? Bila kuvunja. Endelea kusoma.
Nitawaleta
Nitawaleta hao nao hata wapi?
hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala,
Hata mlima wangu mtakatifu, na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Kwa hivyo Mungu analeta watu wote katika nyumba yake ya nini?
ya sala,
Ya sala. Katika nyumba yake ya sala. Nyumba ya Mungu ya sala ni nini? Ukisoma Timotheo wa kwanza 3:15, usiende kule, mimi nataka kumalizia mstari wa 8. Inatuambia kwamba Paulo anasema nikikawia mjue jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya nani? Ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kwa hivyo nyumba ya Mungu ni nini? Ni kanisa la Mungu. Nyumba ya Mungu ya sala ni kanisa lake. Na hivyo Mungu anasema anataka watu wote awalete wapi? Katika nyumba yake ya sala.
ya sala,
Wale ambao wanakubali kutunza Sabato bila kuivunja, na pia wanakubali kufanya nini?
kulishika agano lake.
Kushika agano lake Mungu ambayo ni amri 10. Kulingana na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 na mstari wa 13, Bwana akahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Na ile agano lake, agano la kale, agano la amri 10 katika agano la kale lilifanyika kwa damu ya nini? Ya mafahari, damu ya mbuzi, damu ya kondoo. Lakini napokuja katika agano jipya, Yesu anasema kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, kulingana na kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 11 na mstari wa 25. Kwa hivyo kikombe cha Yesu ni agano jipya katika damu yake. Na si kwamba hiyo agano la Yesu ambayo inafanyika kwa damu yake, si kwamba inamaliza amri 10 ama sheria zake. Ukienda Waebrania 8 mstari wa 10, maandiko yanasema hili ndilo agano nitakaloagana nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu wapi? Katika nia zao, na ndani ya mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Waebrania 8:10. Na Waebrania 4:9 inasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo agano jipya Mungu anafanya na nyumba ya Israeli. Na wengi wanaokoti andiko hilo wanasema wao si Waisraeli, lakini bado wanataka kukoti andiko hilo kumaanisha kwamba agano la kale liliisha na Sabato ina maana, sasa tunaishi agano jipya ambayo inafanywa na nyumba ya nini? Ya Israeli. Wasielewe Israeli ya Mungu ni kina nani. Ukisoma Wagalatia 6 na mstari wa 15 mpaka 16 itakwambia wote wanaoenenda kwa kanuni ya kiumbe kipya ni Israeli wa nani? Wa Mungu. Na wote waliompokea Yesu, maandiko yanasema wamekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hivyo tukiwa ndani ya Yesu tunakuwa viumbe vipya, na tukiwa viumbe vipya tunakuwa Israeli ya nani?
Ya Mungu. Na sabato ya Mungu inafaa kutunzwa na Israeli katika vizazi vyote. Na ndio maana katika Agano Jipya Mungu katika badala ya sabato kuimaliza msalabani, anasema hiyo sabato ni agano ya milele, na anasema ya kwamba ni agano yani sheria zake ndio anasema ataziweka katika nia zetu katika Agano Jipya na ndani ya mioyo yetu, na atakuwa Mungu kwetu nasi tutakuwa watu wake. Na anasema watu wake, imesalia pumziko la sabato kwa ajili ya watu wa nani? Wa Mungu. Imesalia pumziko la sabato ama raha ya sabato kwa ajili ya watu wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu wanatunza sabato, na ukimalizia mstari wa 10, Waebrania 4 mstari wa 9 na ufike mstari wa 10 nasema, maana yeye aliyeingia katika pumziko lake ama aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Kwa hivyo tunafanya vile Mungu alifanya nini? Alifanya. Tunapumzika kama vile Mungu alipumzika. Na hivyo wengi wanatoa mafungu kama haya ambayo watu wengi hata wa Sabato yanapotolewa na watu ambao hawataki kusikia habari za Sabato, wanataka kujiwekea siku zao ziwe Sabato wakati Mungu ameweka Sabato yake siku ya saba ya Jumamosi. Wanatoa mafungu haya, watu wanashtuka, wanaona kana kwamba haya mafungu ni kama haingiani vizuri katika maandiko. Ukiangalia Wakolosai 2:16 inatolewa ya kwamba mtu asiwahukumu katika habari ya nini? Vyakula au vinywaji au mwandamo wa nini? Wa mwezi au Sabato. Swali, anayehukumiwa ni mwenye au mtu anahukumiwa akiwa na kitu chenye anahukumiwa kwacho ama anahukumiwa akiwa hana? Hamjanielewa? Tuseme kwa mfano mtu ameshikwa, amepelekwa mahakamani na ameshikiwa bangi. Swali, kutakuwa na exhibit ya bangi ya kuonyesha kwamba ameshikiwa bangi? Anapohukumiwa anahukumiwa na kitu ambacho ameshikwa nacho. Swali, wanaohukumiwa kwa ajili ya Sabato wako na Sabato ama wana Sabato? Wako na Sabato. Kwa hivyo kama ni watu hawafai kuhukumiwa ni wakina nani? Ni wenye wako na Sabato. Kwa hivyo wa Sabato, maana ndio wako na Sabato, ndio hawafai kuhukumiwa. Na mtu ambaye ana Sabato atahukumiwa aje? Kuna mahali anahukumiwa? Hapana. Na ndio maana hiyo Wakolosai 1 na mstari wake ni wa kwanza na wa pili itakuonyesha kwamba Paulo anaandikia Wakolosai, watakatifu wa Mungu walio Kolosai. Na watakatifu wa Mungu Ufunuo 14:12 anasema hapa ndipo penye subira nini ya watakatifu hao wafanyao nini? Wazishikao amri za nani? Za Mungu na nini? Na imani ya Yesu. Swali, Sabato ni amri ya Mungu? Ndiyo. Imepewa kina nani? Watakatifu wa Mungu. Na ndio maana hawafai kuhukumiwa kwa ajili ya hiyo Sabato. Tuko pamoja? Fungu lingine wanatoa ni Warumi 14, alafu sasa tuombe. Ni ya kwamba Warumi 14 usisome, ukianzia mstari wa kwanza na ukiteremka utasikia wanasoma andiko hiyo mahali inasema ya kwamba mtu mmoja anaona kuwa siku zote ni sawa, lakini mwingine anaadhimisha siku. Lakini maandiko wengi wanaachia pale, lakini ukimalizia hiyo andiko inamalizia kwa kusema ya kwamba anayeadhimisha siku anaadhimisha kwa nani? Kwa Bwana. Na asiyeadhimisha siku aadhimishi kwa Bwana. Swali, ni siku gani inafaa kuadhimishwa ni kwa ajili ya Bwana? Si ni Sabato? Kwa hivyo wanaoadhimisha siku kwa Bwana wanaadhimisha nini? Sabato kwa nani? Kwa Bwana. Na wale ambao hawaadhimishi kwa Bwana. Kwa hivyo mafungu haya sija yakasomwa yakakuchanganya. Ni mafungu ambayo watu wanataka kuyapotoa, kama vile Petro alisema katika kitabu cha Petro kuhusu barua za Paulo ya kwamba kuna watu ambao wanapotoa barua za Paulo kama vile wanapotoa maandiko mengine kwa ajili ya ufinjifu wao wenyewe. Hiyo ni kitabu gani? Cha Petro, natumaini wa kwanza 3 na mstari wake ni wa 15 mpaka 16. Kwa hivyo wapendwa, Sabato, Mungu anaalika watu wote katika Sabato yake. Malizia mstari wa 8 kitabu cha Isaya 56, kisha tumalizie pale tuombe. Ndio maana Yesu akasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kufanya nini?
Biblia.
Kuwaleta. Kisha kutakwako na kundi moja na mchungaji mmoja. Yohana 10:16. Haya, malizia usikie hiyo kundi moja ambayo Yesu anaita watu kwayo ni gani? Nipe habari msomaji. Malizia 6.
Bwana Mungu akusanyaye waliofukuzwa katika Israeli asema, Pamoja na hayo
Twende. Pamoja na hayo
nitamkusanyia na wengine,
nitamkusanyia na nini? Na wengine
zaidi ya hao walio wake waliokusanywa.
zaidi ya hao walio wake waliofanya nini? Waliokusanywa. Kwa hivyo Mungu hakuna watu wake ambao tayari amewakusanywa katika zizi lake, na ni wale ambao wanalipenda jina la Bwana na wanataka kuwa watumishi wa Bwana, wanaoshika Sabato bila kuivunja na wanashika sana agano la Mungu ambayo ni amri ngapi? 10. Mungu anasema nitawaleta au na hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Na zaidi ya wale ambao ni wake aliyowakusanya tayari atamkusanyishia na wengine. Ndio maana Mungu anatafuta wengine awalete katika ibada yake ya kweli, ibada ya nini? Ya Sabato. Na hivyo tunafaa kuomba sana tutunze Sabato kwa uaminifu, kama vile Isaya 56 mstari wa 13 nasema ya kwamba kama ukigeuza Mungu wako usiharibu Sabato, usifanye anasa yako siku takatifu wangu. Kita Sabato siku takatifu na ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe wala kunena maneno yako mwenyewe. Kwa hivyo tukiitunza, tuachane mambo yetu na shughuli zetu siku ya Sabato, na tusinene maneno yetu. Hata siasa hatufai kuongea na siku ya Sabato, hata biashara zetu hatufai kuongea na siku ya Sabato, kazi zetu hatufai kufanya na siku ya Sabato. Lakini kuokoa roho za watu siku ya Sabato inakubalika, kufanya kazi ya Mungu na siku ya Sabato inakubalika, kuokoa wale ambao unaona ukiangamia na siku ya Sabato inakubalika. Lakini kufanya kazi zako ambazo zinakuletea biashara zako, zinakuletea mapato na siku gani ya Sabato haikubaliki. Hata Yesu alipoponya siku ya Sabato, si kazi yake binafsi alikuwa anafanya, alikuwa anafanya kazi ya nani? Ya Baba mbinguni. Yohana 5:17, yeye aliyempeleka Yesu alikuwa anafanya kazi zake. Kwa hivyo hapo anafanya kazi zake. Yesu alikuwa hata seremala, alifanya kazi ya baba yake Yusufu, baba wa kimwili, lakini katika masuala ya kazi hakufanya, katika masuala ya Sabato hakufanya kazi za kawaida za dunia zinazomletea faida yake na siku gani ya Sabato, lakini kazi za kuokoa roho za watu kama kuponya alifanya na siku gani ya Sabato. Kwa hivyo kufanya kazi ya Mungu hatujakatazwa na siku ya Sabato, maana kisingizio kinakuwa pale ati Yesu alivunja Sabato. Yesu hakuvunja Sabato. Shida haikuwa ni Sabato ni siku gani. Wakati wa Yesu ilikuwa Sabato inafaa kutunzwa aje? Maana Yesu alipoakiusiwa ama alipolaumiwa ya kwamba amevunja Sabato, Yesu hakusema sasa nimebadilisha Sabato, nimetoa Jumamosi nimepeleka Jumapili, ama nimetoa Jumamosi nimepeleka Ijumaa. Hakusema hivyo, ama hakusema mtu achague siku yake ikuwe Sabato. Alipolaumiwa kwamba amevunja Sabato, alielekeza vile Sabato inafaa kutunzwa, ya kwamba Sabato ni ya kuokoa roho za watu, lakini si ya kwa ajili ya kuangamiza watu. Si Mungu atubariki sana. Tusimame. Tusimame.